Gani mtazamaji wa Mlimani TV, ikiwa leo ni tarehe 30 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023, ungana nami katika Dunia Duara tuangazie yale yote yaliyojiri kitaifa, kimataifa, burudani na michezo. Jina langu ni Zaitun Hussein. Karibu. Kwa kuanza na habari za kitaifa, serikali kupitia Wizara ya Kilimo imepanga kutumia shilingi bilioni 36 katika kufanya upembuzi yakinifu kwenye mabonde yote yaliyopo nchini ili kuwezesha kilimo cha umwagiliaji, ambapo kwa hivi sasa kinatekelezwa kwa asilimia 2.7 pekee kati ya hekta 29 zilizopo nchini. Tuungane naye John Maganga kwa taarifa zaidi.
Mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu Zuhura Yunus ametoa taarifa ya ziara mbili kubwa za rais alizofanya hivi karibuni, ambako alishiriki mikutano kadhaa iliyogusa sekta ya kilimo. Moja kati ya mkutano aliohudhuria ni ule wa Jukwaa la Uchumi Duniani WEF huko Davos, Uswisi, na ule wa Dakar kuhusiana na masuala ya chakula na kilimo. Katika taarifa yake amesema Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mikutano kadhaa ya kufungua uwekezaji nchini na kuwezesha kundi kubwa la vijana kuingia katika sekta ya kilimo. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa, lengo ni kufikia asilimia 10 ya ukuaji katika sekta ya kilimo. Lakini mpaka sasa Tanzania imewekeza katika hekta zisizozidi milioni 10 za kilimo nje ya hekta milioni 40 zilizopo. Pia imetumia asilimia 2 ya hekta milioni 29 zilizopo kwa ajili ya umwagiliaji.
Sisi eneo la kilimo ni zaidi ya hekta milioni 44 na tunatumia si zaidi ya hekta milioni 10, na eneo linalofaa kwa umwagiliaji kwetu hapa ni hekta milioni 29, lakini kwa miaka 60 tumeweza kutumia asilimia 2.7, na mwaka huu tunatumia bilioni 36 kwa ajili ya kufanya usanifu wa kina na upembuzi yakinifu kwa mabonde 22 ya kwanza katika nchi yetu, ili tuweze kutumia rasilimali za maji ambazo zipo, ambazo hazihitaji kusubiri mvua, tuwe na uhakika wa uzalishaji. Kwa hiyo mimi niwahakikishie kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, growth rate, kuna mtu kauliza kuhusu 10%. Lengo la serikali sasa hivi tunakuwa kwa wastani wa asilimia 4 kwenye sekta ya kilimo. Kuwekeza kwenye utafiti, kuzalisha mbegu, kujenga miundombinu ya umwagiliaji, kujenga miundombinu ya uhifadhi, kwa sababu asilimia 30 ya mazao tunayozalisha katika nchi yanapotea kabla hayajafika mezani kwa mlaji. Hatua hizi tunaamini kufika mwaka 2030 asilimia 50 ya shughuli za kilimo zitaendeshwa kwa umwagiliaji. Tutakuwa na ukuaji wa sekta ya kilimo angalau kwa minimum ya 10%. Tuna project kwa miaka 10, kwa maana ya 30 mpaka 40, tutakuwa kwa wastani wa asilimia 10 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ambayo itatusaidia kuongeza digiti 2 kwenye mchango wa sekta ya kilimo kwenye pato la taifa. Na hii itaondoa almost 50% ya watu kutoka kwenye umaskini ambao wako katika nchi yetu.
Janga la njaa linatajwa kuikumba dunia siku za usoni. Moja kati ya vitu vilivyoathiri sekta ya kilimo ni mabadiliko ya hali ya hewa. Akijibu maswali kadhaa ya waandishi wa habari, waziri wa kilimo Hussein Bashe ameeleza namna serikali itakavyounganisha wakulima na taarifa za hali ya hewa.
Moja, kwanza tuna mashirikiano ya karibu sana na watu wa TMA, sisi kama wizara. Na tukizipata taarifa kutoka TMA, tunazidisseminate zile taarifa kwenda kwenye halmashauri, kwenda kwa maafisa wetu wa ugani. Sasa kulikuwa kuna challenge katika nchi yetu, tuna kata 12,000. Tulikuwa na maafisa ugani 7,000 tu. Lakini hata hawa maafisa ugani walikuwa hawana uwezo wa kuwafikia nani? Wakulima. Serikali imeamua kuwawezesha maafisa ugani kwa sababu foot soldier number 1 wa kumpa taarifa mkulima ni afisa ugani. Kwa serikali imeamua kuweka fedha kwenye eneo la ugani kwa kuwapatia pikipiki, na sasa tunawapatia, mpaka sasa tuli target kugawa pikipiki karibu 7,000. Kwa hiyo almost mpaka sasa tushafika karibu pikipiki 5,000 ambazo tumeshaanza kusambaza. Tunaamini kwamba come June tutakuwa tumemaliza pikipiki zote 7,000 watakuwa nazo maafisa ugani, na Mheshimiwa Rais alizindua pikipiki bachi ya kwanza pikipiki 2,000 mwezi wa 4, na juzi zimeingia pikipiki 3,500. Kwa hiyo tunaendelea kuzisambaza, lakini vile vile tumewapatia maafisa ugani vishikwambi.
Tumeshaagiza vishikwambi ili wawe na real time information.
Aidha, kwa upande mwingine, Bashe amesisitiza kuwa wakulima wana haki ya kuuza mazao yao sehemu yoyote wanayoitaka.
Niko tayari kubea any political responsibility. Zama za kufikiri mazao ya mkulima ni mali ya umma, hizo zimepita. Mazao ya mkulima ni mali yake, ana haki ya kumuuzia yoyote.
John Maganga, Mlimani TV.
Walimu wakuu wa shule za msingi na sekondari wametakiwa kuhakikisha wanafunzi wote wanaoandikishwa wanafuata taratibu zote za uandikishwaji na wanaingizwa kwenye mfumo ili waweze kutambuliwa. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Hayo yameelezwa na Naibu Katibu Mkuu Idara ya Elimu TAMISEMI Dr. Charles Msonde wakati akifungua mpango wa mafunzo endelevu kwa walimu walio kazini ulioundwa na Ofisi Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, na kusema kuwa ni wakati wa walimu kukataa kupokea watoto kiholela.
Haka ka utaratibu ka kupokea watoto bila kuwaingiza kwenye mifumo si kametoka wapi? Watoto wetu wote, kila anayeripoti kama ni sekondari form 1 lazima aingie kwenye prems. Kama ni mtoto wa elimu ya awali labda ya darasa la kwanza ni waingizwe kwenye prem. Watoto wanapoingia darasa la kwanza, hakikisha wanapoingia wako kwenye mfumo. Watoto wa darasa la pili, la tatu, la nne, la tano mpaka wawe kwenye mfumo. Usikubali mtoto kukaa nje ya mfumo.
Aidha, Dr. Msonde amewataka maafisa elimu nchini kusimamia miradi na mipango iliyoandaliwa na serikali ya kukuza uelewa kwa walimu ili kuleta mapinduzi katika sekta ya elimu nchini.
Tunataka katika mradi huu wa MEWAKA matokeo ya ujenzi wa umahiri wa walimu yatokee. Usije ukaniambia na sitakuelewa afisa elimu wangu, sitakuelewa. Pale utakaposema tumefika mwisho, ndio unasema unajua MEWAKA lenyewe lilikuwa hali hali, sitakuelewa.
Zaidi ya washiriki 200 wakiwemo maafisa elimu kutoka mikoa mbalimbali nchini wamehudhuria mafunzo hayo na wakaeleza jinsi wanavyowasaidia.
Siku mafunzo haya kwa namna moja ama nyingine yanaenda kuondoa kabisa swala la tatizo la KK ambalo limekuwa ni tatizo kubwa sana.
Tumeweza kupata package nzima ambayo itakwenda kutufanya sisi kwenda kuleta matokeo chanya. Tunakwenda kufanya mapinduzi ya elimu.
Mkuu wa Mkoa wa Pwani Abubakar Kunenge amewaagiza wakuu wa wilaya kuhakikisha wanatambua changamoto mbalimbali zilizopo kwenye wilaya zao ili kuweza kuzitatua sanjari na kushirikiana na taasisi kuleta maendeleo katika maeneo yao. Taarifa ifuatayo inafafanua.
Kunenge ameyasema hayo mjini Kibaha wakati akiwaapisha wakuu wa wilaya wapya Kanali Joseph Kolombo na Zefania Sumaye walioteuliwa hivi karibuni na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan.
Mjifunze, share your experience na mliowakuta na ambao mmewakuta should share experience zenu, mweze kushirikiana nyie. Ndio sababu hapa tukiwa na shughuli yoyote, kuna timu ya waheshimiwa wakuu wa wilaya. Mwenyekiti wenu hayupo sasa, mtachagua wenyewe mwenyekiti miongoni mwenu. Tunasimamia hizo vipaumbele vya Mheshimiwa Rais, tuangalie. Hakikisheni, huwezi kuwa mheshimiwa mkuu wa wilaya bora kama hujui wilaya yako. Lazima ujue wilaya yako kama unavyojua kiganja chako cha mkono. Changamoto zao ni nini? Kwa lazima mkasimamie kusikiliza kero zao, msikae maofisini, sikilizeni kero zao ni zipi wanataka. Na ukiangalia zote hizo zinahitaji uwezo wa fedha. Sasa hakikisheni huduma za kijamii zinapatikana, miradi ambayo serikali inaisimamia kwa ajili ya kutoa huduma za kijamii mmeisimamia vizuri, lakini kubwa zaidi hakikisheni mnaongeza uwezo wa serikali kuweza kutoa hizo huduma, mapato.
Kuhusu changamoto ya migogoro ya ardhi mkoani humo, Amewahimiza viongozi kutumia busara na sheria katika utatuzi wa migogoro hiyo bila kumwonea mtu.
Na mimi siwafichi, mkoa wa Pwani migogoro mingi inatokana na watu kutoheshimu sheria. Kuna matatizo sana ya uvamizi wa ardhi kwa sababu watu hawaheshimu sheria. Sehemu nyingi kuna hati, kuna umiliki unaojulikana, lakini mtu anakwenda kwenye hati ya mtu anasema nimefumbua. Unafumbua vipi ardhi kwenye shamba, kwenye eneo lenye hati? Tusionee mtu, lakini tusimpendelee mtu wala tusimwogope mtu yoyote. To enhance democracy, rule of law and good governance. Tangulizeni sana Mwenyezi Mungu mbele awaongoze. Usikurupuke ukafanya maamuzi usio na uwezo nayo, ukaingiza nchi kwenye matatizo.
Mwishehe Mlao ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Pwani. Amewakaribisha wakuu hao na kuwaomba kuendelea kujifunza mambo mbalimbali.
Kwanza naomba mkajifunze kwa wale wageni haraka sana kujua tatizo na hali ikoje katika wilaya zetu. Kajifunze kwa haraka kujua. Lengo letu ni Chama cha Mapinduzi kushinda, Rais wa Jamhuri ya Muungano kushinda na wasaidizi wake. Lakini kuna taratibu huko zinaendelea kule kushinda, kuna watu watagombania. Shughuli yenu si kuwabeba watu fulani na kuwaacha watu wengine. Shughuli yenu ni kubeba Chama cha Mapinduzi kiweze kushinda. Nawaomba sana muwe wepesi kuwashauri viongozi wa chama walioko katika wilaya zenu yale ambayo nyinyi kwa kuwa mna vyombo vingine, yale ambayo mtaona kwamba yanaweza kusababisha kushindwa kwa Chama cha Mapinduzi.
Wakuu wa wilaya walioapishwa ni Kanali Joseph Kolombo wa wilaya ya Kibiti na Zefania Sumaye ambaye ni mkuu wa wilaya ya Mafia, na wakuu wengine wa wilaya aliyetoka wilaya ya Kigamboni na sasa wilaya ya Kisarawe, na Nixon Simon kutoka wilaya ya Kisarawe aliyehamia wilaya ya Kibaha.
Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini IGP Camillus Wambura amewaasa maafisa kutoka mfuko wa fidia kwa watumishi WCF kuhakikisha wanaendelea kutoa elimu kwa watumishi wakiwemo askari polisi ili kutambua faida za mfuko huo. Wambura ametoa rai hiyo wakati akifungua kikao kazi cha makamanda wa polisi pamoja na maafisa kutoka WCF kinachofanyika mkoani Kilimanjaro. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
WCF naamini mmepata nafasi nzuri ya kukutana na makamanda wa polisi wa mikoa. Hawa ndio wawakilishi wa jeshi la polisi kule mkoani. Kwa hiyo naomba mtumie nafasi hii leo vizuri, kama vile tulivyoanzia Morogoro, tumekwenda sasa tumefika kwenye daraja la makamanda ambao wanahitaji kuelewa kwa vizuri zaidi yale yote ambayo tulianza kuyaongea na ambayo yameelezwa hapa kwa kifupi na mkurugenzi mkuu wa WCF. Naamini mtaitumia nafasi vizuri kuweza kuelimisha makamanda ili waelewe WCF ni nini, majukumu yake ni nini, lakini wao wana majukumu yapi na wajibu wao ni nini tunapokwenda kufanya kazi pamoja. Wao ni akina nani wanapokutana na WCF? Na nategemea makamanda yale yote mtakayoyapata kutokana na mawasilisho yatakayotolewa hapa kesho, mtayasikiliza kwa makini, tumieni muda wenu myaelewe vizuri, ili wale wote mnaowaongoza waweze kufahamu WCF ni kitu gani, lakini wanapokutana nao wajue wamekutana na akina nani, na wanapokutana kikazi basi wajue wanawajibika vipi kwa WCF, kama ambavyo WCF wanahitaji nini kutoka kwao. Ni mambo ya ufahamu ili tuweze kuingia kwenye utendaji ambao Ni mzuri wenye tija, lakini ambao tunautazamia usiwe na mivutano, mikwaruzano, ucheleweshaji wa kazi na ucheleweshaji wa kazi na vitu vingine kama hivyo. Niseme tu makamanda tunawatarajia mtuwakilishe vema kwenye mahusiano na mashirikiano kati yetu na WCF, ili tunachokwenda kukisaini muda si mrefu basi kiwe na maana kama kitakwenda kusimamiwa na kitakwenda kutekelezwa.
Afande IGP, WCF kwa kirefu Workers Compensation Fund ni taasisi mojawapo ya taasisi za hifadhi ya jamii iliyoanzishwa kwa mujibu wa sheria ya fidia kwa wafanyakazi. Sheria hii ni sura namba 263 ya sheria za Tanzania. Lengo lake ni kulipa fidia kwa wafanyakazi au wanufaika baada ya mfanyakazi kuumia, kuugua ama kufariki kutokana na kazi. WCF ilianza kutekeleza majukumu yake ya awali ikiwemo lile la kukusanya michango mnamo tarehe 1 ya mwezi Julai ya mwaka 2015, na ilipofika tarehe 1 ya Julai mwaka 2016 WCF ilianza kutoa mafao. Afande IGP, ili kutekeleza jukumu letu la kulipa fidia kwa ufanisi pamoja na kuwekeza kwenye miundombinu ikiwepo ile ya ICT na kuwa na rasilimali watu wenye weledi, WCF imewekeza katika kujenga mahusiano na mashirikiano ya kimkakati na taasisi mbalimbali nchini na nje ya nchi. Ushirikiano huu umetuwezesha kubadilishana uzoefu, kubadilishana taarifa na wakati mwingine kutekeleza baadhi ya majukumu kwa pamoja. Hapa nchini, jeshi lako la polisi ni moja ya wadau wa kimkakati kwetu. Afande IGP, ICT na kuwa na rasilimali watu wenye weledi, WCF imewekeza katika kujenga mahusiano na mashirikiano ya kimkakati na taasisi mbalimbali nchini na nje ya nchi. Ushirikiano huu umetuwezesha kubadilishana uzoefu, kubadilishana taarifa na wakati mwingine kutekeleza baadhi ya majukumu kwa pamoja. Hapa nchini, jeshi lako la polisi ni moja ya wadau wa kimkakati kwetu. Afande IGP, ili WCF iweze kulipa fidia za ajali na magonjwa yanayotokana za ajali zinazotokea barabarani na zile ajali ambazo zina viashiria vya kijinai, sheria inatutaka kuwepo kwa ripoti ya polisi kama uthibitisho. Pamoja na mambo mengine, taarifa hizo za polisi zinalifanya jeshi la polisi kuwa moja ya wadau wa kimkakati kama ambavyo nilikwisha tangulia kusema. Hapo awali kulikuwa na changamoto katika kuzipata taarifa hizi, lakini napenda kukutaarifu Afande IGP kwamba kwa sasa changamoto hii imepungua sana na wateja wetu wamekuwa wakizipata taarifa hizi kwa wakati.
Baadhi ya wadau wa elimu nchini wameshauri serikali kutumia lugha ya Kiswahili kufundishia masomo yote kuanzia darasa la awali kutokana na wanafunzi kufaulu vizuri somo hilo. Glory Mbwilo yeye ana undani wa taarifa hii.
Wakizungumza na Mlimani TV, baadhi ya wakazi wa Dar es Salaam wamesema wanafunzi wamefanya vizuri kwenye somo hilo kutokana na kutumia lugha hiyo muda wote, hivyo lugha ya Kiingereza kama itaendelea kutumika kufundishia wanafunzi, waanze kufundishwa mwanzoni kabisa. Pia wametoa mtazamo wao baada ya serikali kutangaza kuwa haitatangaza tena shule na wanafunzi waliofanya vizuri.
Ninaona wanafunzi wamefanya vizuri katika somo la Kiswahili. Hiyo ni kwa sababu wanafunzi wengi wanaelewa lugha yao asilia. Unajua tunatoka katika mitawala tofauti tofauti. Wengine wametoka katika mazingira magumu, wamesoma shule za kawaida ambao wametoka na nili kidato cha nani primary ile kujiunga na kidato cha kwanza Wakiwa na msingi wa Kiswahili. Kwa wanapofika sekondari wakutana na lugha ya Kiingereza inawia ugumu sana katika wao kujifunza.
Ili kwanza ni lugha ya taifa, alafu ni lugha ambayo inaeleweka kwa kila mmoja. Sasa kufanya vizuri kwa wanafunzi ni jambo la kawaida.
Binafsi naona ni zuri, ni wazo zuri sana. In fact binafsi nishaliona hilo tangu kipindi cha nyuma, kwa sababu hii inakuwa ni promotion ya kibiashara. Kwa sababu kila mwaka tunaona ni shule zile zile, na pia hizi janja janja kwenye mitihani tunasikia shule zina cheat, yani shule yenyewe ikishirikiana ikisaidia wanafunzi kucheat mitihani. Lakini lengo lilikuwa ni ili wanafunzi wafaulu zaidi, mwisho wa siku waongeze soko kwenye ile shule yao, kwa sababu watatangazwa, watafaulu, watatangazwa shule fulani imekuwa kwenye top 10. Kwa hiyo ilikuwa ni biashara, ikageuka elimu kuwa biashara.
Haki Elimu ni kati ya wadau wa elimu ambao wamekuwa wakipigia kelele sana suala la Kiswahili kutumika kufundishia shule za sekondari. Wana yapi wa kuzungumza baada ya wanafunzi wa kidato cha 4 kufanya vizuri zaidi kwenye matokeo kwenye somo la Kiswahili?
Somo la Kiswahili ni miongoni mwa masomo ambayo ya watoto wamefanya vizuri sana, na masomo mengine ikiwemo lugha ya Kiingereza ambayo ndio tunaitumia kufundishia watoto, kwa kweli hawakufanya vizuri. Kwa hiyo sisi tunafikiri kwamba inawezekana kwamba kinachochangia pia watoto hawa kutokufanya vizuri, pamoja na mambo mengi ambayo yanazungumzwa, ikiwemo uwezo wa walimu, akiwemo idadi ya walimu, ikiwemo miundombinu na nini isiyokidhi mahitaji, lakini tunaamini kwamba changamoto ya lugha inaweza ikawa inatoa mchango mkubwa kwa watoto kutokufanya vizuri. Kwa sababu tunajifunza kwa lugha ambayo hatuifahamu. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba pamoja na jitihada zingine ambazo tunafanya kuinua ufaulu, lakini tunahitaji kuangalia swala la lugha ya Kiswahili kutumika kama lugha ya kufundishia na kujifunzia kwenye elimu ya sekondari.
Aidha, mkurugenzi ameongeza kuwa uamuzi uliofanywa na serikali wa kutotangaza shule zilizofanya vizuri utasaidia, kwani elimu ilikuwa na mashindano yaliyopelekea baadhi ya shule kuiba mitihani ili kufaulisha wanafunzi wao na kujitangaza kibiashara.
Lakini ubaya wa ranking kama tulivyoona ni kwamba wengine sasa inawafanya wanashindwa kukidhi mahitaji ya kufanya shule zao zifanye vizuri, wanaingia kwenye wizi wa mitihani. Na tumeona kwa miaka mingi kumekuwa na wizi wa mitihani. Hata mwaka jana ndio maana baadhi ya matokeo wanafunzi wamefutiwa matokeo. Kwa hiyo wizi wa mitihani. Lakini pia lingine, wengine wanatumia hii kama njia ya kufanya biashara. Umesikia matangazo hasa kwa shule za private. Unasikia sisi tumekuwa wa kwanza kimkoa, tumekuwa watano kitaifa, mpaka magari yameandikwa shule fulani wa kwanza kile. Sasa tuna defeat ile purpose ya kuweza kuweka yani kufanya ranking. Sasa wakiwekwa kwenye ile ranking wakionekana ni wa mwisho, wakati mwingine inawauma na wanajitahidi kwamba next time wasifanye vizuri. Kwa hiyo kuna mawazo mkanganyiko. Kwa hiyo mimi ninafikiri kwamba labda inawezekana ni uamuzi mzuri wa wizara kuto kufanya hizi ranking, kwa sababu madhara yanayotokana na ranking yanaweza yakawa ni makubwa kuliko manufaa ambayo tunaona. Kwa mfano kama wizi.
Nikiripoti kutokea hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Glory Mbwilo, Mlimani TV.
Taarifa yake Glory Mbwilo inatupeleka mapumziko mafupi, tukirejea ni wasaa wa habari za michezo. Tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi na hivi sasa tuangazie habari za michezo ambapo mashabiki wa soka wa klabu ya Simba wamewashauri viongozi walioshindwa kwenye uchaguzi wa klabu hiyo kuendelea kushirikiana na viongozi waliochaguliwa akiwemo mwenyekiti Murtaza Mangungu. Taarifa ifuatayo inaeleza zaidi.
Mimi kwa maoni yangu naona uchaguzi umeenda sawa, kwa sababu kwenye uchaguzi wowote lazima pawe na ushindani, na ushindani ukishatokea, yule ambaye anakuwa amezidi, ina maana ana faida ndani ya klabu, na ndio maana akaweza kuchaguliwa.
Mashabiki wa Simba au wanachama wa Simba wanatakiwa washikamane, kwa sababu kama ukiangalia sasa hivi katika ligi wao wako, yani naona wako katika kuyumba. Kwa hiyo kama wakiendelea katika process kama hizi, wakawa bado wapo katika makundi, na maisha kwamba watatupa nguvu sisi wanayanga kuweza kulikamata ile kombe na kushangilia tena kwa mara nyingine.
Yangu nasema mimi Mangungu kwangu sio, bado hajakuwa mfano kwangu, kwa sababu tuna miaka miwili tunashindwa kuchukua kombe. Tumechukua kombe mfululizo miaka 4 wakati yeye hayupo. Na sisi kama wana Simba shauku yetu ni sio kuifunga Yanga, ila ni kuchukua makombe.
Kwa sababu wana Simba wote hawatarajii kuifunga Yanga ili ndio wafurahi. Tunatarajia sisi tupate mafanikio makubwa ya kuchukua makombe ndani na nje ya nchi, kwa sababu kwa sasa hivi tupo kwenye hali mbaya. Kwanza hata kimchezo, tunapoangalia kwenye michezo hatupo kwenye standard. Tumeangalia michezo miwili iliyopita, tunaona timu yetu kwanza haipo kwenye performance nzuri kwa sasa hivi, ila kwa sababu uongozi hasimi bado sijakubaliana na uongozi wa Mangungu, kwa sababu hata gari iliyokuwepo wa Simba ametuabadilisha kwamba juzi imeuzwa. Imeuzwaje na wakati wewe ni mwenyekiti na unajua mambo yaliyoko ndani ya Simba Sports Club?
Na hadi hapo tumefikia tamati mwa Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Ulikuwa nami Zaituni Hussein, nikusihi tu endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram Mlimani TV Official pamoja na YouTube Mlimani TV UDSM. Asante.